Mbwa, naomba utaje namba ya mke wako man. Haya, hauoni unateseka sana man. Hasa kwani unakubali uteseke? Haya, nitajie namba ya mke wako man. Namba man, namba man. Hautaki? Haya,
Mume wangu umeua.
karibu tena duniani man. Karibu sana man. Ila wageni wako bado wanahitaji namba ya mkeo man. Nitajie namba man. Vipi mke wangu? Unasikia raha eh? Utamu eh? Nimelala man eh? Boya wako man. Nikirudi nahitaji namba ya mkeo man.
Najiuliza wapi nitaipata furaha, najiuliza lini nitapita hizi shida. Nipo kifungoni, sijui lini nitatoka, mbele sioni, nahisi tu nitachoka. Dunia simama, maana napoenda wala sipajui, kichwa kimeinama, mimfuai ii kwangu ololo.
Ile kipande hicho.
Hapa leo tunatoboa mwanangu hapa.
Mbona mwenzio yule tofali vipi? Unaona kazi yenyewe ndo tunaanza sasa hivi. Mshua mwenyewe hayupo, akija hapa.
Ah, unajua nini ndugu yangu? Kiukweli yule pale ndugu yangu haoni. Alafu ana matatizo sana unajua. Sasa kaja kanililia shida. Kweli ndugu yangu mwanzo alikuwa anaona. Lakini kapata matatizo juzi kati. Umeona? Kapata matatizo juzi kati. Sasa yeye kwa maelezo yake anasema bwana, mimi ndugu yangu siwezi kukaa nyumbani kwa sababu sio kama mikono sina, ila macho ndio sioni.
Sikiliza, kilema sio kwenye kazi hizi. Hizi kazi ngumu. Akija kadondoka hapo kadondoshia tofali.
Amna ndugu yangu, tumvumilie tu ndugu yangu. Ndio maana kwenye kazi ile ngumu ngumu nitamsaidia, ila kusogeza tofali mwache asogeze. Nyosha nyosha baisa ndugu yangu. Tofali.
Sasa kusogeza tofali unasogeza na fimbo kama vile, akidondoka akiumia, silawama kwetu.
Tusaidie ndugu yangu. Sasa nisaidie mimi wewe ndugu yangu, tushafanya kazi nyingi sana. Unajua hapa kijijini hakuna mtu ambaye asojua.
Msaidie wewe kama kweli unataka kumsaidia akae
Kobelo.
Sogeza.
pale.
Kobelo.
Ndugu yangu.
Tuwe ndugu.
Weka chini.
Lakini vipi unajua ndugu yangu?
Umefeli mwanangu hapo kwa sababu nimekwambia nitafutie mchapakazi.
Baisa
Angalia mpaka jioni anabeba tofali ngapi?
tumsaidie ndugu yangu.
Angalia na fimbo vile, haya akidondoka yule. Akidondoka unazingua mwanangu, tafuta mchapakazi kweli. Unatafutia mtu gani?
Kipepeo, umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Unajua mimi sitaki kabisa matatizo na wewe.
Sawa Epi. Siku ile ilikuwa ni hasira tu, ndio maana nikakufuata nikakwambia yale maneno. Naomba unisamehe kwa hilo. Alafu cha pili kilichonileta ni kuhusu mume wangu. Epi, mume wangu ana wiki sasa nyumbani hayupo,
Wiki?
na ameniaga kuhusu masuala ya kazi, lakini mpaka leo na mimi siwezi kukaa bila mume wangu.
Sikia Kipepeo, unajua mume wako ni mwanaume ambaye anatakiwa kupambana kwa ajili ya pale nyumbani. Huwezi jua, labda yupo anapambania ishu za kazi.
Hapana, sio kawaida yake.
Wiki. Epi, sio kawaida ya mume wangu kukaa wiki nzima bila kunipigia simu, hata kunitumia message. Na isitoshe nampigia hapatikani.
Kweli Kipepeo, hapa kutakuwa na tatizo. Mimi na rafiki yangu ni polisi.
Polisi?
Ndiyo Kipepeo. Kwa hiyo inabidi hapa mimi na wewe tuende kituo cha polisi tukatoe taarifa.
Epi, una uhakika atanisaidia?
Hii ndo njia sahihi Kipepeo. Kwa sababu mimi najua polisi wana uwezo wa kumfuatilia mtu alikuwa wapi mara ya mwisho au alikuwa anaongea na nani. Kwa hiyo hii ni njia sahihi kabisa. Na polisi wapo kwa ajili ya kutusaidia sisi kupata haki zetu pia. Kwa hiyo mimi nina imani na polisi.
Basi sawa, naomba twende tu huko huko, maana sina amani kabisa toka alivyoondoka, hata simu yake haipatikani.
Basi sawa. Twende.
Sawa Epi, ulinipigia simu ukaniambia una jambo la haraka sana. Vipi, kuna tatizo gani kwani?
Ni kweli afande mama. Huyu ni rafiki yangu Kipepeo. Ameniambia ni wiki sasa hamuoni mume wake na wala hapatikani. Kwa amekuwa na wasiwasi. Ndio maana nimemchukua ili tuje kwako.
Hata hivyo mmefanya makosa sana, kwa sababu ndani ya siku 2, masaa 24 inabidi kama mtu amepotea inabidi mtoe taarifa. Sasa inabidi uanzie kwa mjumbe. Uchukue barua ya mjumbe kutoka kwa mjumbe uende kituo cha polisi ukatoe taarifa kwamba amepotea. Na amepotea mazingira gani au hujui chochote?
Kwa mimi maelezo alionipa ni kwamba alimuaga anaenda kazini.
Eti unaitwa nani?
Kipepeo.
Kipepeo. Kuna shida yote na mume wako nyumbani?
Hapana.
Hamna tatizo lolote. Ana mwanamke mwingine nje? Okay, sasa inabidi mkatoe taarifa pale kituoni, lakini muende na barua ya mjumbe, sawa? Mimi naamini kwamba kwa sababu jeshi la polisi lipo na sheria ipo, basi kila kitu kitaenda sawa. Ukishafungua kesi utanipigia simu afu tutaangalia tutafanyaje.
Basi sawa, hamna shida. Ngoja tuendelee kushughulikia hili la mjumbe alafu tutakuja huko kituoni.
Ya, sawa basi. Hamna shida.
Haya basi poa.
Haya, poa.
Kobelo, wewe naona mwanaume huna huruma.
Sina huruma.
Tena huruma huna hata kidogo. Hivi mtu kama unawezaje kumchukua kumleta kwenye makazi magumu kama haya?
Shemeji, ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyo unavyomuona hapo anapiga kazi kabisa balaa mno. Na mafundi hapa washasema kabisa, Kobelo ndugu yako huyo, naomba ujege naye kila siku. Kiukweli sio mvivu. Shemeji, hili inaweza kulita dume la shoka kule Matombo, hili jitu hata kwenye mbuku na kimbizana nalo au funo au ndezi.
Shemeji, mimi nimekubali na hiyo hali aliyokuwa nayo. Nimekubali mimi shemeji, lakini sio kumleta kwenye makazi magumu kama haya. Mbona huna huruma wewe mwanaume? Kumbuka ni mwanaume mwenzio.
Shemeji, hapo unafunga hivyo hata mafundi ambao watoto unasema machizi. Unatufuata kazini. Huyu ana nguvu ila macho ndo haoni. Na mimi ninachojitahidi na mtu isha tofali, niko tayari nizulumike nguvu mimi mradi yeye apate kufanya kazi. Akikuletea 5,000 kazi hii tuko hapa, huwezi kuamini msingi wote mzunguko mpaka tunaumaliza. Shemeji, tukiwa hapa tuna siku 5, 5,000 5 kwa siku moja. Anakosa nini? Ah, Baisa, ndugu yangu beba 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 baba.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Unaongea nani?
Huyu bwana shemeji huyu. Shemeji amekuja anasema kwamba
Mke wangu.
Be mume wangu.
Umefuata nini hapa?
Nimekuja kuchukua mangu tuondoke nyumbani. Hebu ona unavyohangaika jamani na makazi yalivyokuwa magumu. Macho yenyewe huoni. Unafanyaje kazi kwa staili hii jamani mume wangu? Ah.
Wewe nani kakuelekeza hapa?
Majirani tu ameniambia mume anafanya kazi huko.
Uko wapi?
Niko hapa.
Sasa sikia. Nenda nyumbani.
Mume wangu mimi siwezi, tuondoke nyumbani mume wangu. Mimi roho inaniuma mume wangu. Hata tukila dagaa mume wangu, tukila mchicha, mimi nimekubali mume wangu.
Shemeji, huyu cha kufanya kutoka na leo kaanza kazi. We mjomba muache leo amalize. Alafu kesho nitamuacha ukae na mme wako papasane naye. Umeona?
Kobelo koma. Kobelo tena ukome. Mpumbavu mkubwa.
Wewe. Unaongea nini hapa? Mpumbavu, nenda nyumbani, ondoka. Nenda nyumbani.
Wewe baba, huyu basi shemeji naenda sasa. Ah, ngoja ngoja. Ndugu yangu, mwanamke hapigwi. Huyu anachokifanya huyu ina maana anakuonea huruma wewe. Umeona? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu hapa hizi kazi zipo. Na hata ukisema labda eti uache kufanya kazi.
Ameondoka.
Ameondoka yuko chini kule. Umeona? Hata ukisema hapo uache kazi, wewe unafanya kazi gani?
Kobelo. Hapa tumekuja kazini. Tumekuja kufanya kazi.
Ndio.
Naomba unipe tofali tuondoke. Tumalize kazi za watu.
Oya wewe, oya mwanangu Baisa.
Tifa, Kipepeo alikuja hapa na nikaongea naye. Mimi na yeye sasa hivi tumepatana. Tumeshaamua kuachana na ugomvi wetu. Tuko sawa kabisa sasa hivi. Ila amekuja na swala lingine hapa. Tena kubwa tu. Mume wake haonekani wiki nzima. Hapigi simu wala kutuma meseji. Kwa yule bibi ana wasiwasi na anapata shida kweli.
Yaani kuhusu hilo, wewe hata usiwe na hofu. Bwana ninaye ndani kama unavyonijua. Yaani akitoka kazini akiwa anarudi anamwaza Latifa. Yaani hata kama alikuwa na nia kuelekea kwa mke wake, anageuza njia na kuja kwangu.
Wewe
Bwana ninaye ndani, katulia tuli.
Unaona hatari we Latifa. Basi Tifa, ungekuwa unamwambia huyo bwana anaenda hata nyumbani kumwangalia mkewe, ana wasiwasi.
Unajua nao unanishangaza eh? Yaani mimi nimwambie kabisa eti nenda kwa mke wako. Kwani mimi nilimuita hapa? Eh? Nilimuita yeye mwenyewe kanitongoza, sawa? Na mimi kama kanitongoza siwezi kuliacha tonge lidondoke hivi hivi wakati naliona tonge hapa mdomoni. Eh? Hata siwezi shoga yangu, nisiwe mnafiki.
Ila hongera shoga yangu, unayaweza.
Asante.
Sitaki Kobelo, naomba niache Kobelo. Niache uko wapi wewe? Kobelo, nikusikiliza nini? Niache bwana.
Wewe mbona unanipandisha kisukari, shida nini? Nisikilize basi, naomba
Kobelo niache. Niache, nitakuja nikupiga sasa hivi.
Nisikilize jamani, mpenzi wangu, mbona hivyo? Nisikilize mnyakomwe. Siku ile hujui kitu gani ambacho mimi kimeniondoa. Mimi siku ile nilipatwa na kitu kikubwa, tatizo kubwa. Sasa nikaja kukumbuka kipindi ambacho nipo juu ya mgongo wako, umeona kama nina tatizo. Kwa pale ndio maana nikakwambia, alo, nitakutafuta. Kukutafuta kwenyewe ndiyo huku. Usinikasirikie mpenzi wangu, sawa? Wewe ndio huba.
Sasa sikiliza nikwambie, kuanzia leo sitaki nikuone na ukiniona naomba usinifate. Alafu kingine, ile siku unapokuwa unakimbia ukanitukana mimi madako, ulijua uliniacha katika hali gani?
Madako yako sio tu usi. Madako yako mpenzi, nitakutafuta. Kwa Kiluguru ndo madako yako.
Kwa hiyo unanifanya mimi chizi, si ndio?
Chizi wapi mpenzi wangu wewe? Umebarikiwa komwe kuliko zote duniani, itakuwaje chizi? Machizi wapenzi wengine, wanawake wa watu wengine. Amri sio kwa pisi yangu paliniti.
Unajua Kobelo.
Mibandiko hiyo. Acha ni perform kwenye mko.
Unajua Kobelo, mimi nakupenda sana.
Acha nibandike. Imekaa. Imekaa hiyo. Umesikia? Mimi hapa niko tayari nifilisike mradi niwe na wewe. Ndio maana nikasema wewe hapo, wewe ni mwanamke ambaye hivi siku hizi mmevihamisha, havikai tena kiunoni. Vinakaa shingoni.
Urembo.
Urembo. Shanga kukaa kiunoni, sasa hivi mnaziweka shingoni. Penzi wangu, wewe nataka tujenge malengo. Malengo ambayo kwa sababu mimi katika maisha yangu sijai kukubaliwa. Wewe ndio mtu ambaye umenionea huruma, ndio maana sasa katika mapenzi yangu na wewe afike mbali sana. Unasekaje mfukoni? Mimi nikajua nikaja nakaa nazo mimi kwa sababu mimi mwanaume niweke mfukoni kwangu.
Amna, mimi najua ukikaa nazo utaenda kunywa pombe, lakini ngoja nishike. Kwa hiyo Kobelo, vipi tunaenda kwako sasa hivi?
Hilo jukumu lako kwamba twende kwangu ama twende kwako wewe.
Si unajua nakupenda.
Usiseme hivyo we mtoto wewe.
Jamani.
Haya, tangulia twende hivi ama hivi tupite huko.
Baisa, mume wangu. Hivi mume wangu kweli kunipiga mbele za watu? Mume wangu, kumbuka mimi nakuonea huruma wewe. Nimekuja kule kwa niaba ya kuchukua wewe turudi nyumbani, kutokana na hali uliokuwa nayo mume wangu. Lakini bado huoni, bado uchungu wangu hauoni. Hivi mume wangu, angalia mimi itanichukuliaje? Mume wangu, nataka mimi nionekane mchawi mbele za watu. Unaenda kufanya makazi magumu, hali yako yenyewe ni ngumu. Mume wangu, mimi nimekubaliana na yote, chochote kinachopatikana hapa tutakila iko iko. Hujanitendea haki, hujanitendea haki kabisa mume wangu. Huruma yangu mimi ndio imeniponza.
Maria, mke wangu, nisikilize. Sio kwamba mimi nilipenda kukufanyia vile, na sio kwamba mimi nilitaka kukupiga, ila kile ulichokifanya ni kosa. Hairuhusiwi kabisa mwanamke kumfuata mwanaume eneo lake la kazi. Unafahamu fika maisha tulionayo hapa nyumbani, na unafahamu fika ugumu tunaopitia hapa nyumbani. Sasa wewe unavyodhani bila mimi kufanya kazi tutaishije hapa nyumbani? Na kama wewe umesema utakuwa upande wangu, maana yake wewe unatakiwa kukubaliana na mimi kila kile ninachokifanya. Ila kama nilikupiga naomba unisamehe. Sikukusudia kufanyia vile. Ni bahati mbaya mke wangu.
Mungu, bahati mbaya tulizamilia kabisa.
Basi. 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 Nisamehe mimi. Nilikupiga lakini sio kwa kupenda, nisamehe mimi. Ila usirudie tena kunifuata mazingira yangu ya kazi. Ni kosa mwanamke kumfuata mwanaume sema anaofanyia kazi. Labda tu awe amemletea chakula. Unanielewa?
Dada,
Abe.
Huyo nani? Ni Shemeji Sapna.
Sapna.
Shem.
Nilikuwa naomba hela chumvi, chumvi imeisha.
Njoo uchukue.
Unayo?
Nilipata malipo kazini.
Hii hapo.
Hiyo hapo Shem, utanunua chumvi.
Sawa Shemu, haina shida. Shemu, umenunua miwani?
Wakati nipo kazini kwetu kuna vumbi sana. Kwa hiyo bosi wangu akaniambia kwamba hata kama macho yangu hayaoni lakini ni muhimu kuyalinda. Kwa hiyo akanishauri ninunue miwani kwa ajili ya kuepukana na vumbi pamoja na wadudu.
Kwa hiyo maokoto yapo. Leo mchana si utatoa hela chakula, si ndio?
Hamna shida.
Toka.
Mke wangu.
Mtoto jeuri.
Mke wangu mwache. Mwache.
Mungu ananitia hasira.
Hapana. Unajua kuna kitu ambacho unakikosea mke wangu. Sapna ni mdogo wako. Alafu mdogo wako sana, bado ni mdogo yule. Kuna vitu ambavyo yeye havijui, ila akija kukua atakuja kuelewa. Usitamani yeye awe kama wewe. Usijali mke wangu, sawa? Yeah, relax man. Umenisamehe lakini?
Nimekusamehe mume wangu.
Na nakupenda.
Nakupenda pia.
Ila nakusisitiza. Usije ukanifuata tena sehemu unayofanyia kazi. Ni kosa.
Kichwa kimeinama, memfuai.
Halo? Fatuma. Ndiyo. Nataka pesa yangu. Yaani ikifika saa 11:30 12 nataka pesa yangu. Sitaki tena kusubiri wala nini. Nishakuvumilia sana, nimechoka, nataka pesa yangu.
Hayo mambo kila siku kusumbuana sumbuana sitaki. Leo nataka pesa yangu.
Tika siku itakuwa ya adhabu siku ya leo.
Kaini?
Wewe unafikiri leo nataka nikupige miuno moja ambayo paka kagoma kwenda. Michezo yoshekona mchezo paka kagoma kwenda.
Mwenyewe pia na kazi nayo hiyo hela vile vile.
Mama.
We Niti, unafanya nini hapo? Wewe si nimekuja nyumbani ufanye kazi za nyumbani wewe? Eh? Muda wote nimekuachia kazi za nyumbani, uoshe vyombo, upike, una kazi kuzurura zurura tu na wanaume kweli?
Hapana mama.
Wewe mtoto unanichanganya sio? Kumbuka wewe ni mwanafunzi ujue. Niti, usiniharibie siku ya leo. Umenielewa? Wewe mtoto unanichanganya ujue. Wewe Niti, kimbia ndani haraka nenda kapike.
Odi. Karibu. Karibu.
Za kwako?
Mzima.
Rudisha kwanza mlango hivi. Mimi naitwa Mariam, ni askari, nipo kituo cha polisi kati pale. Una arabi yako hapa. Si unajua kusoma? Soma. Nahisi utakuwa ushaangalia sasa, unahitajika kituoni sasa.
Mwanamke muuaji.
Nahisi ushajiandaa. Ah, tuondoke.
Sasa kituoni naenda kwa kosa gani? Mbona mimi sielewi?
Tifa, mwanamke mbaya sana wewe. Mwanamke muuaji wewe. Namtaka mme wangu.
Mume wako?
Tifa, wewe umeniambia unaishi humu na mume wa kipepeo.
Ah, epi. Mimi lini nimekwambia nakaa na mume wa kipepeo humu ndani? Mimi humu ndani nakaa peke yangu.
Tifa, namtaka mme wangu. Kumbe unakuja kuniletea maneno ya uongo. Kumbe ndio unamhitaji mme wangu.
Mimi nakaa peke yangu humu ndani.
Tusibishane sana. Ah, tusibishane sana. Sasa sikiliza, tunaondoka kituoni.
Wapi nitaipata furaha?
Haya maelezo yote ambayo unajua hujui tutaongea kituo cha polisi.
Najiuliza lini nitapita
Sawa dada? Ah, tuondoke.
Lakini epi, huo ni uongo.
hizi shida. Nipo kifungoni, sijui lini nitatoka, mbele sioni, nahisi tu nitachoka. Dunia simama, maana napoenda wala sipajui, kichwa kimeinama, mimfuai. Hii kwangu